Mke wangu. Weka langu.
Yes, baby.
Njoo mama wangu. Da, si tayari. Ah, unavyojivuta mke wangu.
Niambie baby.
Poa vipi mamangu?
Okay. Niambie baby.
Kwa hiyo mimi ndo natoka mamangu, naenda kutafuta. Si unajua? Mguu wa maskini usipotoka auli.
Sawa baby. Nikutakie baraka. Mwenyezi Mungu akufungulie milango. Na baraka zaidi.
Okay. Basi sawa mamangu.
Ila baby, mimi sitamani hata uondoke.
Usifanye hivyo mke wangu. Sasa nisipoondoka tutakula nini mama bwana?
Wewe kila siku tunaniacha peke yangu.
Come on mke wangu. Sasa si unajua mama, mguu wa maskini utoke ndo ule mamangu. Nisipotoka tutakula nini mke wangu?
Baby, mimi sitaki.
Najua na mimi mwenyewe sipendi kukuacha mwenyewe, lakini ndo hivyo inanibidi mke wangu. Sawa?
Sawa baby.
Please usinyong'onyee, sawa mama? Bye.
Bye, kazi njema.
Ah. Baadaye mke wangu, si ndio?
Haya, ngoja na mimi nitoe vyombo nioshe.
Haya mke wangu.
Haya.
Ah, mke wangu. Njoo chuma hiyo sasa, chuma hiyo hapo. Ah, chombo hiyo hapo, chombo.
Pikipiki umetoa?
Sasa mke wangu, upo kwenye mabata huko kweli unaniulizia huko? Njoo mama, njoo. Eh? Njoo mke wangu nikupe kiadisi kimoja hivi, kiadisi ambacho hutokiamini yani. Kiadisi ambacho mkulima alienda shamba akalima akapanda mahindi akaokota almasi. Kula mchuma mama, panda kwenye mchuma.
Yaani mimi nimekuuliza pikipiki umetoa wapi, unaniambia nipande. Pikipiki umetoa wapi? Umeondoka hapa una pikipiki. Unanirudia mimi una pikipiki. Unafikiri nitakuelewa kirahisi?
Sasa mke wangu, kipindi naondoka mama, nilikuwaga kabisa mke wangu, natoka naenda kwenye utafutaji na kwenda kwenye kuhangaika. Katika mahangaiko yangu mke wangu, nimefanikiwa kupata hichi chombo, nimekuja nacho hapa tena mke wangu, unakuwa hivyo kweli?
Kwa hiyo umeokota.
Ah, hamna.
Kumbe
Kuna bosi huwa anatoa pikipiki za mkataba. Hivyo basi nilivyoenda nikamuelezea shida zangu, nikamwambia kila kitu ambacho kinanisibu, akanikabidhi pikipiki kafanyie kazi. Kwa hiyo akanikabidhi pikipiki kwa mkataba, ndo nafanyia nini? Kazi. Pole mama.
kirahisi tu.
Ah, mama. Sasa hivi watu wanatoa mapikipiki. Kwa hiyo mtu kukupa pikipiki sio jambo zito. Ndio maana kanipa nije nifanyie kazi mke wangu. Natakiwa uwe na furaha, tumepata kiusafiri sasa.
Kweli?
Kabisa mama.
Kabisa?
Eh.
Wow baby, ongea.
Hayo mke wangu acha tu sasa hivi.
Nimefurahi kusikia hivyo mume wangu.
Kweli eh?
Sana.
Wewe usijali mke wangu. Kwanza sasa hivi ukipata kiujauzito tu kwenye chombo kliniki.
Ongea. Sawa baby.
Sawa eh? Ah, kwa mchuma hapo. Panda chombo. Ya chombo ya mumeo huyo.
Baby.
Acha uoga.
Wewe ukiniangusha je?
Eh? Amna.
Ukiniangusha.
Kwani nimeanza leo kuendesha pikipiki mke wangu? Eh?
Mimi sitaki.
Kweli. Ah, pia kama unavyojua mke wangu, kila napopata kidogo wa kwanza kabisa kukumbuka ni wewe hapo, sawa eh?
Kweli baby.
Nakununulia zawadi.
Zawadi gani baby?
Ah, utaiona mwenyewe.
Baby.
Ah, kupendwa la. Nakupenda mke wangu yani.
Nakupenda pia mume wangu. Wow baby, thank you.
Nijua tu lazima utafurahi mke wangu, sawa?
Asante mume wangu.
Ila tujaishia hapo. Ili na mimi wako ni furahi, lazima ukajaribu nione nimekupendeza au hujakupendeza.
Baby.
Eh, kama nimekosea.
Si lazima nirudishe waende wakabadilishe.
Hujawahi kukosea wewe, lini umeniletea kitu ukakosea mume wangu?
Haya. Kajaribu.
Nini sasa?
Ah, mke wangu umependeza.
Siku zote nakwambia hujawahi kunikosea.
Oh, mashallah.
Baby.
Umependeza mke wangu.
Hujawahi kukosea.
Nafurahi sana kuwa na wewe mke wangu.
Dada. Dada. Samani. Mambo vipi?
Safi vipi?
Yaani mimi mrembo kama wewe nikishamsemiaga tu akipokea salamu yangu, huwa tunatoa vyuma. Kula kwanza hii. Unaitwa nani?
Clara.
Naitwa Clara.
Eh.
Chukua na hii.
Eh?
Unakaa sehemu gani?
Ah?
Eh, chukua.
Ni kweli au unaota?
Tulia, mambo bado. Niambie unakaa sehemu gani?
Eh?
Unakaa sehemu gani?
Nakaa hapo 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 mbele.
Anyway, chukua na hii. Sasa niambie, naweza kupata muda kidogo wa kuongea na wewe? Eh? Mtoto umependeza, mrembo nini? Mashallah.
Asante.
Kama tena hii. Eh, sasa niambie. You're so beautiful. Umesema Clara, eh?
Thank you.
Ah. Mashallah. Eh, tunaweza kuondoka wote leo.
Eh?
Tunaweza kuondoka wote.
Asante.
Kwa sehemu tukakae tupige story tule.
Sasa hivi tena?
Lakini fana yote mimi nimekupenda.
Okay, sawa.
Hamna shida. Tuondoke basi.
Poa kaka. Sana brother Bino, niko nje tayari hapa. Eh, niko nje hapa. Na poa basi, hamna noma. Poa poa.
Ili kuweza kuwahi nyumbani mara moja. Apollo. Oa.
Poa kaka.
Vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Vipi kazi sasa hivi fresh? Kazi imekaa sawa sasa hivi?
Eh, ah.
Oa, usafiri huu hapa. Oa. Peleka shemeji yako maskani pale. Namuita huyu jamaa kupeleke nyumbani. Nenda ukapumzike, sawa? Ila all in all mimi nimefurahi sana kuwa na wewe. Mimi ninachokuwa nakifikiria sasa hivi, katikati ya wiki walau tuonane zaidi ya mara mbili au mara tatu. Sawa? Sababu na mipango mingi sana wewe. Mtoto mzuri kama wewe unatakiwa uishi na watu kama sisi, sawa? Sogea basi, uje enjoy maisha hapa. Oa Apollo, peleke nyumbani basi.
Poa kaka. Poa, hamna noma.
Au sio?
Poa.
Tutawasiliana. Nauli yako nikupe au utakuja kuichukua maskani? Ah, anyway, tuachane na hizo story. Sasa tufanye kitu kimoja. Sasa hivi wewe kula hii kwanza.
नजरिया लागे नजरिया लागे नहीं कहीं और। नजरिया नजरिया लागे।
Clara.
Ndio mume wangu.
Pale ulipokuwepo ni wapi?
Loji.
Ulikuwa unafanya nini?
Kwani uliona nini mume wangu?
Yaani mimi nakuuliza kitu na wewe unaniuliza swali, si ndio? Nini shida?
Hamna shida.
Rafiki yako eh? Loji rafiki, si ndio?
Ndio.
Clara, loji rafiki, si ndio? Nakuuliza, loji rafiki, si ndio? Eh?
Wewe shoga yangu. Udugu wangu. Mbona unapenda kujifungia ndani hivyo?
Karibu. Karibu ndani.
Asante, uko poa? Ah, ndani mimi si mkaji wa ndani shoga yangu. Njoo tukae hapa hapa kibarazani maana huko nilikotoka nimetoka kupuya.
Wewe nawe.
Ah. Uko poa shoga yangu?
Niko poa za huko mpaka siku.
Ah, kwanza hali ya ngoja nikupe kwanza hela yako. Maana hizo simu ulizokuwa unapiga shoga yangu.
Leteni tena tu maana mmekaa nazo.
Maana hizo simu ulizokuwa unapiga sio poa.
Karibu.
Shemeji yangu yupo kwanza?
Hayupo. Ndio kurudi bado.
Hivyo Halima, hivyo kumwacha shemeji yangu kupuyanga kwa mtaani. Sijakuzoea hivyo shoga yangu. Yaani huyo mwanamke unakutana naye mtaani shoga yangu.
Wewe lea wewe.
Hana mbele wala nyuma. Nakwambia kwanza ukimwangalia shepi yenyewe halingani hata na wewe. Ukimwangalia sura, yaani ana sura kwanza sijui nikwambiaje shoga yangu.
Mume wangu huyu.
Huyo huyo shemeji yangu. Shoga yangu 9 10. Shemeji yako Apollo ndio anayejua yote. Mimi hata sio mkaaji shoga yangu.
Shemeji yangu huyu anayekuja kila siku. Sasa unaenda wapi?
Ngoja, umesikia blaza? Mzee wangu, wewe ni mzee wangu.
Shinda na njaa. Sawa.
Lakini kiuhalisia, yani Afrika nzima, umeona? Afrika nzima imejihakikishia kuwa Yanga ni timu ya aina gani? Sawa. Kwa sababu ile ni goli, kiuhalisia kabisa ile ni goli, si ndio?
Sasa hizi.
Au uongo?
Salama.
Salama.
Shemeji nakuomba mara moja.
Oh, anakuja. Ah, poa. Poa. Vipi Shem? Vipi Shem, mbona sijakuzoea hivyo? Kuna tatizo gani?
Hujanizoea kitu gani? Shemeji wewe ni mnafiki sana.
Shem, hebu unanichanganya. Unafiki wangu nini sasa?
Ambacho unielewi kitu gani? Kabisa unaendelea kunidanganya huku unaniangalia usoni. Acha unafiki shemeji.
Sasa Shemu, ungeenda moja kwa moja kwenye swala.
Acha unafiki. Ambacho uelewi kitu gani? Kwa hiyo wewe unafurahia kila anachofanya mwenzio kule, si ndio?
Na unaendelea kunidanganya kila siku unakuja nyumbani, kwa nini huniambii? Wewe ndo mtunza siri, si ndio? Kila siku unamfuata nyumbani na unamrudisha. Haya, kinachojiri mbona uniambii mpaka nakuja kusikia kwa watu? Naongea na wewe. Umekuwa bubu tena? Nijibu basi. Sasa mbona unalia?
Shemeji, ni vile tu hujui yani.
Sijui ni?
Shem, yani laiti ungejua usingekuja kunilaumu hivyo. Shem, mwanamke unayemtafuta wewe ni mwanamke wangu mimi.
Unasemaje shemeji?
Na sio mwanamke wangu tu, ni mke wangu. Ni mwanamke nayempenda, ni mwanamke ambaye ndo maisha yangu.
Unajua shemeji, sikuelewi. Kwa hiyo mke wako ndo anatembea na mume wangu mimi, si ndio?
Ndio. Sasa nataka kujua. Ndio. Tena ni mke wangu nayempenda. Shem, siku ya kwanza napiga simu na bro, nikamchukue guest mwanamke. Mwanamke nilienda kumkuta ni mke wangu. Ningetoa wapi ujasiri wa kuja kukuambia? Ningepata wapi nguvu za kutoka kule nilikotoka nije nikwambie Shem?
Shemeji, nakuja.
Kuna msiba maskani?
Hamna blaza.
Sasa mbona unalia?
Mke wangu.
Mmeshagombana Apollo. Kila siku na mmeshagombana Apollo. Wewe unashindwa kummaintain huyo mwanamke Apollo. Kila siku maugomvi vipi babu? Makundi yanakuharibu Apollo. Yaani na sita kuelewa kabisa Apollo. Si unanielewa?
Blaza, ni bora tungekuwa tumegombana tungeelewana ndani, lakini hatujagombana sasa.
Ameshaenda kwao sasa. Uko peke yako.
Hamna.
Shida nini?
Sasa unamfahamu nani huyu? Nani
Usiongee.
nani huyu aliyenipa pikipiki huyu?
Bino na Clara, shemeji yangu mimi.
Bro, mimi siku ile nimetulia wapi kijiweni? Simu yangu ikaita, akaniambiaje? Njoo loji hapo, kuna loji fulani ipo kule katikati. Kuna mwanamke niko naye, njoo mchukue mpeleke wapi? Mpeleke nyumbani. Nikaacha pikipiki nikaenda mpaka pale loji. Bro, mimi nafika, mwanamke anayetoka ndani ni mke wangu.
Bino anakufanya unalia kiboya hivi.
MC basi kuna mtu anaongelea afu na kucheki. Poa, vipi hapo?
Sasa brother, shikamoo.
Marhaba kama kaa.
Kama kawaida.
Vipi? Shwari.
Shwari. Kwa kuna jambo mimi nilikuwa nataka tuongee, lakini kama utakuwa na muda lakini.
Hamna shida.
Kwanza blaza, samahani kama nitakuwa nimekukosea labda au nitazungumza kitu kitakukwaza, la utanisamehe. Bro, wewe una kitu nataka tu. Nakumbuka yule mwanamke nilikuja kumbeba siku ile loji pale.
Pale Mazoe?
Eh, pale pale.
Sawa.
Bro, ni yule pale mwanamke yule.
Ameathirika.
Bro, mimi yule ni nani unajua ni mke wangu.
Apollo. Sikiliza. Kuwa serious basi. Unapokuja kunipa taarifa, hebu jaribu kunipa taarifa ambayo imekamilika. Huwezi kuwa na demu mzuri hivi afu ukaniambia mke wako ni uongo.
Blaza, mimi siku ile nilishinda kusema tu, nilishinda kuongea.
Alafu kitu kingine, toka siku ya kwanza mimi nakupa mkataba wa pikipiki ukuniambia kama umeoa.
Ndio maana nasemaje kama mkubwa, siku ile mimi nilishindwa kufanyaje? Nilishindwa kuongea ni. Unadhani pale ningeongea ingekuwaje? Ndio maana nikaona nikipata muda nikufuate nikwambie.
Nice. Mimi nikushauri kitu kimoja. Yule mwanamke achana naye. Kwa sababu hata kama utaangalia kwa naye wewe huwezi kuenda naye. This time watakuwa ujipange, utafute pesa, tafuta pesa, achana na pesa za wanawake.
Brother, mimi nakuomba kakaangu, kama kakaangu, kama brother yangu na kama bosi wangu. Nilikuwa nakuomba, mimi yule mwanamke nampenda.
Kwa sababu mpaka sasa mimi nishaweka naye mikakati mingi sana.
Brother.
Na kuniambia sikia. Hebu sikia.
No, brother, nakuomba nisikilize basi brother, na mimi nisikilize kaka. Unajua fika mimi yule mwanamke kiukweli tu brother, mimi yule ndo maisha yangu. Yule ndo kila kitu kwangu. Brother, kama unavyojua mimi sina mama, sina baba. Yule mwanamke ndo mama yangu yule. Yule yani ndo kila kitu kwangu brother. Mimi nikiamka tu nataka nimtazame. Bro, usinifanyie hivyo, nakuomba tafadhali, nakuomba.
Hebu sikia. Hebu amka kwanza sikia. Afu wewe mtoto wa kiume unaendaje kwa kisa mapenzi?
Brother, lakini mimi yule ndo mwanamke wangu, ndo ninayempenda brother.
Achana hizo issue nishakwambia.
Usinifanyie hivyo ndugu yangu. Mimi namhitaji yule kwenye maisha yangu kaka.
Fanya hivi. Hebu shika kwanza hii. Shika nikwambie kitu.
Brother, mimi yule ndo maisha yangu, lakini mimi yule ndo maisha yangu, hujui tu.
Shika kwanza nikwambie kitu. Wewe shika kwanza nikwambie kitu. Pambana na kazi, achana na za wanawake.
Brother, hii pesa yako haina thamani kuliko mwanamke wangu mimi bwana.